Wanachama na viongozi 20 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Victoria wamekamatwa na polisi wakiwa njiani kwenda kuonana na mkuu wa mkoa Mwanza Saidi Mtanda. Makada hao wakiwemo katibu wa Chadema kanda ya Victoria Zakaria Obadi na wenzake wamekamatwa leo Jumatano Februari 26, 2025 nje ya ofisi za mkuu wa mkoa na kuwekwa mahabusu kwa dakika kadhaa kisha kuachiwa kwa dhamana. Habari za kuaminika zinaeleza kuwa makada na viongozi hao walikuwa kwenye harakati za kumuona Mtanda ili kufahamu hatima ya katibu wa baraza la vijana wa chama hicho, baraza la Bavicha mkoa wa Mwanza, Amani Manengelo aliyetoweka tangu Februari 14, 2025 akiwa wilayani Misungwi. Hata hivyo, akizungumza kukamatwa kwa makada hao, mjumbe wa kamati kuu Chadema Salma Kasanzu amesema wanachama hao walikuwa sehemu ya ujumbe wa kufuatiliaji alipo Manengo na walikwenda kumuona Mtanda, lakini wakakamatwa kabla ya kumuona bila kuelezwa sababu. Walikuja leo hapa na tulikuwa na miadi na mkuu wa mkoa ili kupata mrejesho wa kinachoendelea kuhusu mahali alipo mwenzetu, lakini tumefika hapa wenzetu wamekamatwa na polisi, mpaka sasa hivi wako ndani. Salma ambaye pia ni katibu wa baraza la wanawake Chadema mkoa wa Mwanza Bawacha amesema wakati tukio hilo linatokea Mtanda alikuwa anawasubiri kikaoni. Tunasubiri wenzetu watoke huko ndani twende kwenye kikao, tukifika huko tutajua tunafanya nini, kwa sababu huu ni uonevu. Polisi wanatakiwa kufuata utaratibu, kwani hawa viongozi wamekuja kwenye kikao, sasa kwa nini wakamatwe? Mmoja wa wanachama waliofika kuwatoa wenzao waliokamatwa Audax Kweyamba amesema watu ambao wanahitaji kujua wenzao yuko wapi, lakini mnawatishia na kuwakamata ni jambo ambalo linatishia usalama na linasikitisha sana. Ameamua kuja kwa mkuu wa mkoa kwa sababu kila wakati tunaambiwa uchunguzi unaendelea. Lengo letu ni kwenda kufahamu huu uchunguzi umefikia wapi, tunahitaji kuendelea kutia shinikizo. Hata hivyo, takribani saa moja baada ya makada hao kukamatwa na kuwekwa ndani, waliachiwa na kwenda ofisini kwa Mtanda kuendelea na kikao. Jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wilbrod Mutafungwa kuzungumza kukamatwa kwa makada hao bado zinaendelea.